Fuata dini yako.
Maamkizi ya dini njema, maamkizi ambayo yamesifiwa ramza amani wa unwana imani, ndiyo alama ya amani, maamkizi ambayo ndiyo unwani ya imani. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahiyatan yanba'athu ma'aha ar-ruh ila al-qulub. Maamkizi haya namwomba Allah yawe ni maamkizi yenye kutuma nafsi kwenye roho, maamkizi yenye kuleta utulivu. Kwa kweli mama zangu, dada zangu, mmekuja sehemu tukufu. Allah kulindeni na madhambi na gharama na majuto. Namwomba Allah tabaraka taala, wabu'tum bihusni almunqalab, akujalieni mtakaporejea mrejee sehemu ambayo anaridhia. Allahumma a'idhni wa ikhwati min qawli zur, Allah nakuomba unikinge mimi na ndugu zangu tusiseme uovu. Wa ghashayani alfujur, bado tunakuomba Allah tusiingii katika madhambi. Wa min alghururi walgharur, tusi wenye kujivuna na wenye kujipandisha. Allahumma la akun wa ikhwati mustakthirina hujaj, Allah usitujalii mimi na dada zangu mama zangu tukawa ni wenye kujitetea kwa hoja nyingi ambazo kana kwamba mfano wetu ni mfano wa mtu ambaye kachimba kaburi lake kwa mikono yake. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, na usia nafsi yangu nanyi pia tumche Allah tabaraka taala. Qala Allah, Allah anasema ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah na tazameni mnatanguliza nini kwa sababu ya kesho, siku nzito. Mshairi wa Kiarabu anaimba akitunasihi akisema, tazawwad lilmaadi, tazawwad min hayatika lilmaadi, waqum lillahi wajma khaira zadi, waqum lillahi wajma khaira zadi, wala tarkananna ila dunya fa inna almala yujma'u binnafadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Mshairi wa Kiarabu anaimba akitoa nasaha akisema, tafuta pamba ya safari, tafuta pamba ya safari kwenye maisha yako haya kwa sababu ya kesho. Simama kidete kabisa, usichoke. Simama upambane kwa sababu ya kutafuta pamba ya safari ya kesho kwenda kwa Allah. La tarkananna ila dunya, usitumai duniani kabisa ukakaa umefaulu ukakusanya mali kwa wingi na kwa haramu. Kwani hiyo mali si unaikusanya kwa sababu ya kuisha? Mali unaikusanya kwa sababu ya kuisha. Kisha akamalizia akisema, waqum lillahi wajma khaira zadi, usiende siku ya Kiyama ukakutana na watu wameandaa pamba ya safari kisha wewe huna pamba ya safari. Watukufu wa Kiislamu, nina nini mezani hapa? Nina neno la Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Anasema al-Imam, Allah mrehemu, na ndio nasaha yetu kwenye darasa letu hili lifupi la leo. Anasema Imamu Shafi'i, i'lam, jua kwamba laisa laka, wewe hauwezi ukapata usalama kwa watu, hauwezi ukaishi salama baina ya watu, hilo jambo haliwezekani. Imamu Shafi'i anaendelea akitoa nasaha akisema, tazama litakalo kunufaisha, tazama mtu ambaye ana manufaa kwako, bakia naye. Hili neno ni likubwa sana. I'lam annaka laisa laka min sabili nnas, jua kwamba hakuna njia, laisa ila salamati minan nasi min sabili, haiwezekani ukapata njia ya kusalimika na watu, hilo haliwezekani. Faalaika bima yanfauka falzam bihi, tazama mambo yatakayokunufaisha jiimize nayo.
Imamu Shafi anatuambia jitahidi sana ufanye kheri, usishindwe kufanya kheri. Fanya jambo ambalo sheria imekuagiza kwalo kama ni lizuri. Usingoje kutazama watu wamekusifu au wamekutusi, kwa sababu hakuna njia ya kusalimika zidi ya watu. Usiache kufanya kitu kizuri eti kwa sababu watu wamekutusi. Usiache kufanya kitu kizuri eti kwa sababu watu wamekutia dosari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waziwazi kabisa, akasema man arda Allah bi iskhati nnas kafahu Allah, atakaye mridhisha Allah akawakasirisha watu, basi Allah tabaraka taala atamtosheleza zidi ya watu. We dili tu na kumridhisha Allah, dili tu na kumridhisha Allah, Allah atakutosheleza hata watu wakikasirika. Waman arda nnas biiskhati llah, na atakayesubutu kutaka kuwaridhisha watu kwa kumkasirisha Allah, wakalahu Allahu ila nnas, Allah tamtupa kwa watu, Allah tamtupa kwa watu. Ishi ukijua kwamba hauwezi ukasalimika na mtu kukusema, hauwezi ukaishi eti hausemwi vibaya, hilo haliwezekani. Wanadamu wana tabia, hata ukifanya mazuri wanakutia dosari. Wanadamu wana tabia, hata ukijiridhisha nafsi yako wanakutia dosari. Dhahiktu faqalu ala tahtashim, bakaitu faqalu ala tabtasim, basamtu faqalu yurai biha, abastu faqalu bada ma katam, sakattu faqalu kalilu lisan, nataqtu faqalu kathiru lkalim, halumtu faqalu sania aljaban, walau kana muqtadiran lantaqam. Hao ndio watu watukufu Islam. Ukicheka wanasema huyu ajiheshimu, anapenda kucheka cheka. Ukilia wanasema mbona huyu anapenda kuuma jino, ana hasira nyingi huyu mtu, si atabasamu. Ukitabasamu pia wanasema huyu anapenda kujionesha mariaria. Yaani unacheka, unatabasamu, unafurahia watu, yuko na maria huyo, basi ana lolote huyo. Na hata ukikunja uso, ukikasirika, wanasema ha, hivi sasa amedhihirisha aliyokuwa na ficha. Ni mtu kuna chuki huyu, ana roho mbaya. Sakatu faqalu kalila lisan, nimekazangu kimya ili nione kama watu nitawasalimika. Wanasema huyu hajui kuzungumza, huyu si mfasaha, huyu ana stress. Nataqtu faqalu kathira alkalim, hata nikizungumza wanasema na maneno mengi, maneno mengi huyo. Halumtu faqalu sania aljaban, nikitumia watu busara yangu, nikiishi na watu kwa busara, wanasema huyu jamani muoga, ndo maana wanamdharau. Walau kana muqtadiran lantaqam, kama angekuwa na uwezo sangejilipiza kisasi. Yaquluna sharra idha qultu la wa in ma'a hina wafaqtuhum faaiqantu anni mahma urid ridha nnasi la budda min an udham. Anasema kwa kweli wanadamu, nikikataa jambo wanasema huyu mtu anapenda kupinga watu. Nikipinga, nikiona kataa, kinaambia kitu sikikubali, wananiambia huyu nikipinga. Lakini pia nikiwa ni mtu mwenye napenda kukubali mambo ya watu, kuwa pamoja na watu, kuchangana na watu, wanasema ule anapelekwa, ule ni rido. Rido, yani upepo unamtetemesha, unamtinkisa, anapelekwa kama rido. Hapo fa aiqantu anni mahma urid, baada ya hayo yote nikakenaika kwamba nitakavyotaka vovote, ridha nnas la budda min an udham, ili watu wakuridhie ni mpaka wakutukane. Yani siku watu watakuridhia, ukitaka kujua kama hivi watu wameniridhia, ni pale penye watu watakutukana. Siku utaona tu walikutukana watu, ujue hapo watu wamekuridhia. Kwa hiyo tukufu Islam, tunapata faida katika maneno kama haya ya ambayo yamechangana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwamba tujitahidi daima kufanya yale ambayo Allah tabaraka taala anaridhia, yale ambayo Allah ametuelekeza katika wahi. Tukifanya hivyo, wallahi ndio tutaweza kumridhisha Allah, kwa sababu Allah ni mmoja na kumridhisha Allah yeye mmoja inawezekana, lakini wanadamu ni wengi, kuwaridhisha watu wengi ni jambo haliwezekani. Watukufu wa Islam, Allah katika hikma zake kutuumba sisi alituwekea sote hii tabia, linnasi alsinatun hidad ala alaurat. Allah alituumbaga sisi yote tuna ndimi kali kwenye aibu. Kila mtu ukionaga aibu ya mtu, ulimi wako unakuwaga unaangaika mdomoni mpaka ufikishe ile aibu. Ndio kitu tumeumbwa hivyo, ni maumbile. Ukiona tu aibu unasikia tu ipeleke sehemu, la sijama sana sana ule mtu akiwa baina yako na yeye kuna magomvi. Wanufusun tawaqa ila almathalib, gisi Allah alivyotuumbaga sote tuna nafsi, tumewekewa nafsi zinapenda kusikia mabaya. Yanshuruna almaaib akthara min nashri almanaqib. Alivyotuumba Allah tuna tabia ya kuzagaza mabaya kuliko tunavozagaza mazuri. Kwa hiyo ndio hao watu tulivyoumba sisi. Sasa dawa ni nini? Dawa ni sisi kudili na Allah tabaraka taala. Dawa ni sisi kujaribu kumridhisha Allah tabaraka taala, kisha yangine tumwachie Allah, ya binadamu tuyaache, lazima watayasema. Watukufu wa Islam, Allah tabaraka taala katika hikma zake amesema kwenye Qur'ani, huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Allah tabaraka taala ndiye ambaye alikufanyeni muwe tofauti katika maisha na akawarufaisha baadhi yenu kwa baadhi yenu daraja, ili yakupeni mtihani kwa yale ambayo alikupeni, ili akupeni mtihani kwa yale ambayo alikupeni. Kwa hiyo hii dunia, watukufu wa Islam, ni dunia imejawa na fitna, na ukitaka usiishi na fitna ni wewe kufa, lakini maadamu uko katika dunia lazima utaishi kwenye fitna. Kwa hiyo kila siku katika nafsi yako, katika maumbile yako, dili sana kumridhisha Allah, hapo utafaulu. Watukufu wa Kiislamu, kuna baadhi ya nasaha hapa wamenasihi washairi wakimzungumzisha mtu kuhusu vipi atakavyotaamali hapa katika maisha ya dunia. Wanasema yusau fahmuka baina nnasi ahyanan fayahluquna laka al-awsaf alwana, fayahliquna laka al-awsaf alwana. Wanasema watu wa ilmu, kuna wakati watu wanakuelewa vibaya, kisha wanakutungia sifa nyingi tofauti. Faqad takunu malakan inda ba'dihim waqad takunu bi'aini al-ba'd shaytana. Kuna wakati wewe mmoja unaweza kuwa mfano wako ni mfano wa malaika kwa baadhi ya watu. Watu wakikuona wanaona kama wanaona malaika, lakini wewe kwa watu wengine wanakuona kama shaitani. Tabai'u nnas shatta wa hiya amzijatun walan tutaqa laha bilfahmi imkana. Maumbile ya watu yameumbwa ni maumbile tofauti. Wallahi haiwezekani ukaweza kuwaelewesha watu wote wakakufahamu kitu kimoja, haiwezekani. Tabai'u nnas shatta wa hiya amzijatun, maumbile ya watu ni tofauti na yameumbwa ki tofauti. Haiwezekani ukajitahidi ukawafahamisha watu wakakufahamu unavyotaka wewe. Fala yaghurruka madhun law ataka bihi wala yadhurruka dhammun kaifa ma kana. Kwa hiyo usisumbuki sasa mwanadamu ukapumbazwa na sifa zilizokujia, ukapumbazwa kabisa, ukajivuna, ukajivinjari kwa sababu umesifiwa sifa kadhaa. Wallahi pia Usidhuriki na matusi na utakavyosemwa vibaya, maneno yakikufikia. Usihangaike Sheikh. Wala ya'rifu an-nafsa shakhsun mithla sahibiha fakul linafsika fi at-taqyimi mizana. Watukufu wa Islam, nafsi ya mtu hakuna anayeijua kuliko mwenye nayo. Kwa hiyo kaa vizuri na nafsi yako, isimamishe vizuri, iweke kwenye mizani, ilingane, iwe sawa. Kiishi hivyo, fusta wa rabbil Kaaba, umefaulu na hapa kwa Mola wa Kaaba. Watukufu kina mama, kina dada, tujitahidi sana tusaidiane katika mazuri pindi tunapoona watu wametengana. Qala Allah, Allah anasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, kundi mbili za waumini zikigombana jitahidi mzisuluhishe. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri Allah, likiwepo kundi limoja likafanya ukaidi, lipigeni vita mpaka lirudi kwenye amri ya Allah tabaraka taala. Lakini zile tabia za tukiona kundi mbili zimegombana tunamili kwenye kundi moja, sivyo gisi Allah alivyotuelekeza, bali tabia hizo zinaleta chuki na husda na zinaendeleza mabaya. Kina mama, kina dada, nyinyi ni viumbe Allah alikuleteni duniani kwa sababu ya kuwapiga jeki wanaume, dini ya Allah ifike mbali. Ibn Hajar al-Asqalani, mmoja katika ulama wakubwa, anasema katika hikma ambazo Allah alifanya mtume awaoe wanawake wengi sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu wapige jeki dini ya Allah ifike. Khadija radhiyallahu anha alikuwa ni mwanamke mzuri sana kwa sababu ya kazi za ndani. Mtume anatulia, anafikisha dawa. Aisha radhiyallahu anha alikuwa ni mwanamke mzuri sana kwa kichwa, anahifadhi elimu, anawafikishia kina mama. Hivyo ndio kisi Allah alivyowaumba wanawake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama alikuwa ni mwanamke mwerevu sana na fahamu nyingi. Allah akamweka hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsaidie katika ugumu fulani wa kifikra atakutana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safiyatu bintu Huyay akawa ni mwanamke anajua kupika ili Mtume kuwaleta wageni nyumbani wapate da'wa na wapate chakula kizuri. Watukufu wa Kiislamu, Zainabu bintu Jahsh alikuwa ni mwanamke mcha Mungu sana, anafanya kazi kwa mikono yake, anazo pesa ili kusongesha da'wa, kuipiga da'wa jeki isonge mbele, ijongee mbele, ifike sehemu nzuri kwa ile pesa yake anapomsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndio kisi Mtume alivyoruzukiwa wanawake. Lakini pamoja na hivyo vote, na wao pia palikuwa magomvi baina yao, walikuwa hawaelewani. Lakini madhara kama madogo hayo Allah hayatazami. Kwa kifupi tu ujue kwamba unapoishi fanya utakavyo, lazima baina yako na watu patakuwa maneno mabaya. Aisha radhiallahu anha ndo amenukuu kwamba Zainab kana atqana, Zainab ndo alikuwa mcha Mungu kuliko sote. Kanat atqana wa kanat atwala minna yada, na alikuwa na mkono mrefu kuliko sote. Lakini kuna wakati walikuwa wanafikia Zainab na Aisha wanagusana kutaka kupigana. Kuna wakati walikuwa wanafika wanatukanana. Lakini pamoja na hivyo wote, Aisha anatunukulia kwamba alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Mujmalul qawl. Kwa kifupi nataka niseme, walastu binajin min maqalati ta'inin walau kunta fi ghari ala jabali wairi. Hauwezi ukasalimika na maneno ya watu, hata uishi peke yako. Unasema mimi sitaki watu waniseme, naenda kuishi kwenye mlima usiopandika. Mimi naupanda, tajaribu kupanda, lakini watu wataweza kupanda. Naenda kuishi huko, watu waniseme. Hautaokoka na maneno ya watu. Waman dha alladhi yanju minan nasi saliman walau ghaba anhu baina khafatay nasri. Nani ambaye anaweza kuthubutu kusema mimi sijasemwaga vibaya, mimi ni msafi? Hata wallahi uishi kwenye mabawa ya eagle, watu watakusema tu, ndimi zitakufikia. Musa nabii alayhi salatu wassalam, huu ni mtume wa Allah tabaraka taala. Allah kwa makusudi kabisa Akamtia dosari katika utoto wake, ulimi wake ukawa hauzungumzi vizuri. Allah kwa maksudi kabisa katika utoto wake Musa nabii akawa ni mtu ni mkali, ameumbwa ni mkali. Musa alikuwa ana jazba ya haraka mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda Isra na Miraj, Allah akamtukuza zaidi ya mitume wote. Ibrahim baba yetu alikuwa kwenye mbingu ya saba, Musa mbingu ya kufuatia. Naam, Musa ni mtoto wa Ibrahim, baba kuwa juu yako ni jambo la kawaida, lakini eti Allah anamrufaisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya hata ya Ibrahim. Musa kuvumilia, akamwambia Allah, faddalta alayya, faddaltahu alayya, umemfadhilisha zaidi yangu, ukamweka juu zaidi yangu, ukamweka. Musa anarufaisha sauti kubwa mbele ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashangaa, anamuuliza Jibril, nani huyo? Jibril anamwambia ni Musa. Anamfokea nani? Anamfokea Mola. Vipi anamfokea Mola wake? Allah ameshajua kwamba ana hasira, akampa udhuru. Allah ameshajua kama ana hasira, akampa udhuru. Maksudi kabisa, angali kijana mbichi akampiga mtu ngumi akakimbia. Anarudi sasa Musa annabii kutoka Madian, Allah anamtuma kwenda kufikisha da'wa kwa Firaun. Yuko na dosari mbili kwa Firaun. Anaambia Allah, Musa anaambia Allah, e Allah, usinitume mimi kwa Firaun kwa sababu nimeua nafsi kule, watanichukua kwa hilo. Pia si zungumzi vizuri, watanitia dosari kwa hilo. Fa arsil ila Harun, mchukue kaka yangu. Allah anaambia Musa, nimekuchagua wewe, kaka yako atakuwa ni waziri wako, kafikishe dawa. Allah hakutazama maneno ya watu, na kweli alipofika Musa, dosari ya kwanza amechukuliwa kwayo. Firauni alimwambia wazi, akamwambia wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, wewe Musa kweli ni nabii wewe, umefanya kitendo kibaya, ulikuwa ni mkhalifu, gaidi, umeua nafsi. Kisha akasema katika dosari zingine anamtia Musa, Firauni anasema eti jamani, mimi ambaye nimekutangazieni uungu, si mimi ndo niko bora kuliko huyu ambaye, si mimi ndo bora kuliko huyu ambaye hajui hata kuzungumza. Anamtia dosari Musa, linamuuma Musa, lakini Allah anataka ufikishe dawa, watakusema lazima, na Allah angetaka angekufanya ukawa kamili ukakamilika. Musa akawa si mfasaha. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Firauni anasema mimi si ndio bora kuliko huyu mwenye hajui kuzungumza. Anamtia dosari mtume wa Allah hajui kuzungumza. Kisha Musa alimwambia Allah, mimi si mfasaha lakini Haruna ni mfasaha. Hilo likawa ni dosari kwa wana wa Israeli kwa Musa. Wakawa wanamsema Musa vibaya kwamba kweli ana elimu, ni mtume, lakini hana ufasaha. Likamuuma sana Musa. Anainua mikono kwa Allah na muomba dua, ya Allah, na kuomba uziwie ndimi za wana wa Israeli wasiwe wananisema, wamenisema mpaka naudhika. Wahi unashuka kwa Musa, mimi Allah sikuwaziwia watu ndimi kunisema, vipi ni waziwie wasikuseme wewe? Fanya kazi dada yangu, mama yangu, fanya kile kitu ambacho Allah amekuagiza kwa hikma, naam, kwa uzuri, naam. Kama itawezekana kukipeleka bila ya kuudhi watu, sawa. Kama utawezekana kukifikisha kwa utaratibu, sawa. Lakini usishindwe kufikisha haki kwa kuogopa kwamba nitasemwa. Usishindwe kufikisha kitu ambacho imelazimika kukifikisha kwa kuogopa kwamba watu watakasirika. Kwa kweli katika misingi ya kisheria tunafundishwa kwamba kuna haki zinastahili kufichwa, zipo, lakini zina mipaka yake. Leo hatuko tunazungumzia hilo, tuko tunazungumzia mtu kufikisha haki inapostahili kufikishwa na haki ambayo itawanufaisha watu ifikishe. Na pindi tutakapoona watu wametofautiana, tujaribu sana Kukaa kwa sababu ya kuwasuluhisha, hapana kukaa kwa sababu ya kuchochea. Usiseme huyu ni kundi langu, tuko pamoja. Watukufu wa Kiislamu, kina dada, kina mama, kwa kweli wakina mama mkishikamana mnaweza mkafanya mambo makubwa sana katika huyu ulimwengu wetu, hasa hasa katika hii nchi yetu. Wanaume watakusikizeni, watakufateni. Kinachokosekana hapa ni makundi makundi. Kinachokosekana hapa ni kutotaka kuopoleana moto. Aisha radhiallahu anha alikuwa ni katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha Mungu, wenye imani, wenye elimu. Alikuwa na mtoto wake ameshakuwa mtu mkubwa, Abdullah ibn Zubair, akawa anamruzuku sana, anampa sana Aisha, mpaka alimtengenezea nyumba Aisha radhiallahu anha. Aisha alipoona ile nyumba, aliishi kwenye maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha ya uchamungu sana, maisha ya kuipa nyongo dunia, maisha ambayo amezingatia kauli ya mshairi aliposema an-nafsu tabqi ala dunya, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha. Nafsi zetu zinakuwa zinapupia dunia, hali ya kuwa usalama wa nafsi na maisha mazuri ni kuiacha dunia. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut baniha. Aisha amezingatia maneno kwamba hakuna nyumba atakayoishi mtu baada ya kufa isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya kufa alikuwa anaitengeneza. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ukiwa katika haya maisha unatengeneza nyumba yako kwa kheri hiyo ya kesho, wallahi utakutana imependeza. Lakini pia ukitengeneza kwa shari na maasi hapa ulipo, wallahi utakutana na nyumba yako ya kaburini imechafuka sana. Amwaluna lidhawi almirathi najma'uha waduruna likharabi dahri nabniha. Hizi nyumba tunatengeneza hizi, wallahi tunazitengeneza kwa sababu ya warithi wetu. Hizi nyumba tunazitengeneza kwa sababu ya kubomoka kutokamana na wakati na umri na miaka. Aina almuluku allati kanat musaltanatan hatta saqaha bikasi almauti sakiha. Tutizame wafalme walimiliki dunia ambao walikuwa wameishi na utukufu na uongozi, wote wamekunywa katika chombo cha umauti. Watukufu wa Islam, la tarkananna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Usipumbazike kwenye maisha ya dunia, unakusanya unakusanya, mauti hatuna shaka itatumaliza, itatula, na hata dunia itamalizwa na mauti. Aisha amezingatia haya maneno, akachukua nyumba nzuri katengenezewa na mtoto wake kiongozi wa Uislamu. Mtoto wake yani yeye alikuwa ni mamake mdogo, lakini kiongozi wa Uislamu na kundi likubwa, akaichukua ile nyumba akaiuzisha Aisha radhiallahu anha, kwa sababu ya kwamba hii nyumba naizusha kwa sababu ya Allah tabaraka taala. Alipoiuzisha, watukufu wa Islam, kijana wake akakasirika sana, akasema maneno makali sana, akasema vipi Aisha ananihusisha nyumba kama ile ya thamani kubwa ya pesa nyingi, tumeinunua tumegharamia, ameitoa sadaka. Vipi anaitoa sadaka? Yani maana yake aliuzisha akachukua pesa akatoa sadaka. Vipi? Akakasirika kweli sana, akasema maneno makali mazito, akasema yu'khadhu min yadaiha. Aisha ameshakuwa mzee, wawe wanamwekea pesa, wao wanazichukua pesa wasimpi kwenye mkono moja kwa moja. Maana yake anamtuhumu Aisha kwamba ameshazeeka, akili zimeruka. Anamtuhumu, hakuwa muwazi, lakini maneno ndio jinsi yanavyoonyesha hivyo. Aisha aliposikia yale maneno akanukuliwa yale maneno kama jinsi tunavyonukuliana kisha tunagombana, akawa amekasirika kama binadamu, akasema ahuwa qala dha, amesema hayo maneno, wallahi la ukallimuhu abada, kuanzia leo natangaza bifu, sintomsemeshaga milele. Aisha mke wa Mtume anasema hivyo, simsemeshi milele. Bifu ikawa yule kijana akawa upande wake, Aisha upande wake, akamwekea bifu, huyu hawezi kuingia kwa huyu, huyu hawezi kuingia kwa huyu. Bifu ikatembea familia hivyo, miaka ikaenda. Aisha hataki, mpaka wakaja vigogo katika maswahaba wa Mtume wakubwa wakubwa, wakamfuata kijana wakamwambia, twende tukakusuluhishe wewe na mama yako Aisha. Hivyo ndio tunastahili kuishi watukufu wa Islam, tusuluhishane, tuwe kitu kimoja, tusikubali kuona tu makundi makundi, tujitahidi watu wapendane, wawe kitu kimoja. Wakaenda mpaka kwa Aisha. Aisha alikuwa ashasema, ashatangaza, huyu mtoto haruhusiwi kuingia kwangu hapa, na mtu atakayesubutu kumuingiza hapa kwangu basi ajue itakuwa ni dosari kubwa. Watukufu wa Islam, wale maswahaba wakubwa wakapisha hodi kwa Aisha, ambia man, kina nani hao? Wakataja majina yao.
Akamwambia ingieni, ili asiwalaumu baadaye. Wakamwambia tuingie sote, hajui kama imekuja na yule kijana Abdullah bin Zubair. Akaambia ingieni. Wakamwambia kijana, tutakapoingia tu fungua hijabu ya Aisha, ile pazia mwangukie kwenye miguu yake, muombe msamaha, sisi tutamkumbusha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoingia tu pale pale Abdullah ibn Zubair akamwangukia Aisha kwenye miguu, akafungua pazia ile, akaanza kulia, nisamehe. Kisha wao wakaanza kumtolea Aisha mawaidha. Aisha akasema, nimesema si kusamehe kabisa, zile za kwetu za fi dunya wal akhirah. Wakaanza kumkumbusha mama Aisha, kunti wa kunti wa kunti, wewe ni mwanamke bora, umekuwa ukawa wewe kunti ahabba annas ila rasulillahi wala yuhibbu illa aljamil, ulikuwa ni kiumbe anakipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa hapendi isipokuwa kitu kizuri. Wewe ni mtu mzuri. Mtume ndo alisema mme wako akafundisha haifai Waislamu kuamana zaidi ya siku tatu. Huyu unakutana naye, mnakutana, unampa kisogo, unampa mgongo, humsemeshi, unamkunjia uso. Mtume ndo alisema hivyo, mme wako ndo alifundisha hivyo. Waislamu watakapoamana, mbora wao ni yule atakayemwanza mwenzake kwa salamu. Wakamkumbusha Aisha mpaka roho ikailainika, akalia sana Aisha, akafika na msamehe. Watukufu wa Islam, ndivyo jinsi inavyostahili tusameane, vifua viwe vipana baina yetu, wallahi tunakoseana, na ndivyo jinsi Allah alivyoumba. Wazi Allah akasema kwenye Qur'ani, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum. Allah ingetaka angekujalieni mkawa kitu kimoja mkapendana, hakuna beef, hakuna kusemana vibaya, hakuna watu wenye kuhamisha maneno, hakuna kutetana, hakuna kusemeana uongo, hakuna majanga. Allah angetaka dunia iwe hivyo, ingekuwa hivyo. Lakini Allah kwa nini hakutaka hivyo? Allah anajibu anasema, walakin liyabluwakum fima atakum, nachotaka nikupeni mtihani nione mtaishiaje. Basi pepo haikutandikwa maua bibi harusi, imetandikwa miba ili uifike. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, nimekujalieni muishi baina yenu kwa baina yenu, mfitinishane, msubiriane. Usimwekee bifu mtu ambaye kusema vibaya ukamuhama ukamchukia. Usimwekee bifu mtu sana aliyekupelekea maneno akakuchonganisha na mtu. Ni makadara Allah aliyapanga, mvumilie. Naam, unaweza kukasirika kama mwanadamu siku moja, siku ya pili, lakini baadaye yaepushe mbali. Allah ndo alipanga vile. Angetaka msiwekeani bifu, msingewekeana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuwe na vifua vipana, tusiwi na vifua vidogo kama njiwa. Lahu qalbu timsahun. Tusiwi kama jinsi mshairi alivyowasifia baadhi ya watu akaweka sifa mbaya. Utakutana kuna mtu ana tumbo kama la mamba. Tumbo la mamba liko tofauti na minyama nyingine. Tumbo la mamba huwa linaweka akiba mule mule mtumbo. Yani maana mamba tabia yake ina uwezo wa kula kitu imeshashiba ikakiweka, baadaye itakishughulikia. Lakini simba ni mnyama mzuri, ndio maana ukawa ni mfalme wa pori. Kwani ni kwa sababu ikishashiba simba ikamuona mtu mwingine, ishashiba inafikia na mzarau, inamtupilia, inamuacha. Kwa hiyo tusiwe na tumbo za mamba, yani maana yake nataka kusema tumbo za mamba hazishibi, mamba huwa haishibi. Wa qalbu hamama, tusiwe na roho za njiwa. Roho ya njiwa ni ndogo sana. Yaani ukisemwa tu roho inafikia na vimba, inakunjamana, ushakasirika, ushahama, umeshatoka kabisa katika jamii. Usiwe hivyo. Pia anaendelea akisema, akitoa nasaha, watu tujitahidi tusiwi na yale meno ya paka, ya mbwa, inaweza kamngata hata mtu aliyefanyia ihsan. Haya yote ni katika nasaha kubwa kubwa ambazo katika hizi dakika zetu chache tumalize, tukiyashikamana nayo tutajitahidi kuishi vizuri na tutakuwa kitu kimoja na tutasalimishana na tutafika mbali. Tuvumiliane tu na tujitahidi tusisemane, na mtu akikusema jitahidi kumvumilia na kumsamehe, tutafika insha Allah na Allah atatuwafikisha. Wallahu a'lam wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad.
Fuata dini yako.